Naam, tukiwa tumejawa furaha, bashasha, tabasamu kwa sababu tunaumaliza mwezi Machi mwaka 2022.
Kabisa.
Leo.
Halafu inatamatika vizuri.
Wow.
Unajua kuna kipindi fulani hivi tulikuwa tunasema kwamba kila ikifika saa 10 mvua lazima inyeshe. Na leo imeweza kurudisha kale ka system ketu ambako tulikuwa tunakazungumzia hivi hivi.
Inyeshe. Aha. Kale cha saa 10 jioni kuelekea saa 11.
Ehe, na ilikuwa ndani ya mwezi wa 3, kwa hiyo ikakaona bora tumalizane nako yako ka system.
Tunamaliza mwezi vizuri. Wow. Karibu sana kwenye Anga Zetu. Jina langu mimi naitwa Given Rume.
Mimi ni Saimates.
Kwa pamoja tunahakikisha tumekuandalia zile habari zote ambazo zimechakatwa na waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali inaposikika Standard Radio na kuziweka hapa kwa pamoja uweze kuzisikiliza.
Kabisa, na tunakupa ule undani wa kile chochote ambacho tumekuandalia jioni ya leo.
Miongoni mwa utakayoyasikia siku ya leo ni pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Philip Mangula ameng'atuka kwenye chama hicho.
Lakini mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amewaagiza makamanda wa polisi nchi nzima kufanya operation ya moja kwa moja ya kudhibiti makosa ya usalama barabarani.
Lakini mganga wa kienyeji anayejulikana kwa jina la Bakari Yusuf mwenye umri wa miaka 53, kabila lake ni Mdengereko, mkazi wa mkoa wa Pwani, amehukumiwa kwenda gerezani kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela kama atashindwa kulipa fine ya shilingi 100,000 baada ya kupatikana na hatia ya kufanya tiba asili bila vibali. Hayo ni ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini tuanzie Singida.
Mkoani Singida.
90.1. Singida ni mkoa ambao una wenyeji wa aina mbili.
Sa.
Wa hapo kwenye kutamka yupi aanze pia ni changamoto, kwa sababu ukianza na wa kwanza atasema mimi ndo wa kwanza kutamkwa.
Yupi aanze kwa mimi ninavyofahamu Mnyiramba au.
Mnyiramba na Mnyaturu ni wenyeji wa mkoa wa Singida na ndio wazawa na ndio wenye mkoa na ndipo tunapoanzia.
Okay.
Sasa mganga wa kienyeji anaitwa Bakari Yusuf mwenye umri wa miaka 53, kabila lake ni Mdengereko, mkazi wa mkoa wa Pwani. Amehukumiwa kwenda gerezani kutumikia kifungo cha mwaka mmoja jela kama atashindwa kulipa fine ya shilingi 100,000 za Kitanzania baada ya kupatikana na hatia ya kufanya tiba asili bila vibali. 100,000 ina 10,000 10 10,
10
5,000 5 20.
ina 20 2000 2.
Tuendelee kushuka. Festo Sanga,
Ana undani wa taarifa hii.
unataka tuendelee kushuka?